Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY.
Sawa.
RAYVANNY juzi alikuwa na birthday yake, ambapo jana ndo tukawaletea wana Together vitu mbalimbali, video nyingi kweli kweli.
Sawa. Ndio, ndio.
Na ya kinjoi na mke wake, na ile birthday party ilikuwa maandaliwa na mke wake.
Enjoy na mke wake. Sawa.
Lakini sasa kilichotokea ni kwamba kuna marafiki wa RAYVANNY wasanii
Ndio.
walikuwa wameahidi kutoa pesa, lakini kuna wengine ambao hawakuahidi kutoa pesa, lakini walikaa kimya.
Sawa sawa.
Lakini RAYVANNY yeye waga anawatolea pesa kwenye birthday zao, anatoa michango nini fresh fresh.
Anatoa michango nini? Sawa.
Sasa kuna hao ambao wao kwenye birthday ya RAYVANNY hawajaenda wala hawajatuma pesa, lakini kuna wengine ambao waliahidi tutatoa pesa.
Kwamba tutatoa.
Ni kama ambavyo ilikuwa kwa Shilole kwenye harusi yake.
Okay. Kwenye harusi yake.
Harmonize alisema natoa gari milioni 10 ya milioni 10
Atatoa gari milioni 10 akina Diamond mjanja amemwambia kwamba biashara yako nitakutangazia, nitakupromotia kwenye TV yetu ya Wasafi TV.
nitakutangazia. Anasema kwa sababu nikikupa pesa,
Itaisha.
inawezekana nikakupa pesa ambayo ni kiwango cha chini, sikusaidia chochote, lakini nikupromotia manake utapata hela kubwa zaidi.
Sawa. Biashara yako itaenda mbali zaidi, kubwa zaidi ya hicho kitu.
Sasa hao walioahidi sasa, kuna akina Jux waliahidi watasomesha watoto, lakini mpaka leo tunapozungumza
Kuna Jux wasomesha watoto Watu gani wanajitoaga watu fahamu kwamba bitafanya hiki na hiki. Lakini wakati huo unakuta labda mtu kuna pesa anaisikilizia sehemu.
kuna mwanamke hapa Wolper aliahidiwa sijui na nani atasomeshewa mtoto, nadhani sijui shule ndo
Okay. Hamisa Mobetto alitimiza akalipa ada kwamba atakulipia ya Wolper kwamba
ya Wolper. Yani Hamisa ndo alisema hana shida.
hana shida siku hizi, yule hana njaa, yani zile shida ndogo ndogo za milioni 10 milioni 5 anatimiza tu kama kawaida. Pesa kidogo ipo. Lakini masuala ya hii kusherehekea, mnasherehekea siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa alafu unategemea hela kwa watu, si ndio Mwana FA anakataga hizi
Sio kumbukumbu, unapotengeneza sherehe manake ni kwamba wewe unasherehekea.
sherehe yoyote
Kwa manake ulikuwa umeshajiandaa.
kwa ajili ya kile kitu
Kwa manake hutakiwi kuomba michango kwa sababu ulikuwa
kwa watu kwamba jamani umeshajiandaa kwa hicho kitu.
ikitokea msiba hapo wanakuchangia.
Hapo sawa, kwamba hicho ni kitu ambacho ulikuwa hujajiandaa nacho. Mimi na wewe mwezi wa 7, maana yake umeshajipanga. Sasa mimi nasherehekea mwezi tarehe ngapi? Siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa, alafu nataka pesa kwa watu. Hizo mtu anatoa tu kama endapo ataamua mwenyewe kwamba nimpatie RAYVANNY zawadi.
Sasa RAYVANNY anasema ataanza kuingia nyumba tu nyumba, chocho tu chocho.
Okay.
Anasema najua mnapopatikana nitawafata, mnipe hela zangu.
Sawa. Mbona kama vile ni mradi siku hizi. Nafu mjini siku hizi hizi.
Na hajaweke emoji za kucheka wala nini, ni dry.
Yuko serious, yuko serious. Ni kama vile Davido jinsi alivyokuwa anaomba hela. Diamond, you give my money. Alafu mwisho wa siku ile sema yeye Davido zile pesa alizifanyeje? Aliwapa watu, aliwasaidia.
Ilikuwa ni birthday party ne
Alikuwa anasherehekea kumbukumbu, akawa anatafuta wasanii wote.
Diamond hakutuma.
Diamond hakuonekanaga kabisa pale. Lakini Davido alikuwa anapiga anawaambia jamani naombeni hela zangu nakujua.
Kina walituma kina Wizkid.
Walituma watu wengi mastaa wa nje, walituma mpaka wacheza mpira, alikuwa anawaambia fulani fulani tuma hela. Lakini zile pesa yeye sio kwamba alikuwa anafanya hivyo, lengo lake kubwa kwa nataka nikusanye hela kupitia jina langu niwasaidie watu ambao wana uhitaji, na alifanya hivyo.
Sema sasa kipindi anatumiwa hakuambia watu nasaidia watu.
Nasaidia watu za kwake.
Yeye alitumiwa za kwake.
Kwa hiyo zilifika pesa, na uzuri alikuwa anataja kwamba sasa hivi tumefikisha kiasi fulani.
Baada akafikisha akasema, na alikuwa anasema yeye anataka kununua gari fulani.
Nataka kununua gari, lakini mwisho wa siku zile pesa zote akaenda peleka sehemu fulani. Ni watu ambao wana pesa. Kwa hiyo siku hizi bana, hizi sherehe za kumbukumbu za kuzaliwa watu wameshazigeuza kama hasa watoto wa mjini wa kike. Watoto wa mjini wa kike yani wako lazi asivyo ajichange anunue keki, na ile keki atafuta MC mjanja mjanja, anakuambia hamna kula keki mpaka uilipie. Kwa hiyo unajikuta mtoto wa keki amegharimu 25 au 15,000, anakuja kutoka tena 300,000, 50,000, tufanye 50,000.
15,000 kadogo, 50,000.
Kwa hiyo unakuta mtoto wa watu amepambana pale amepata 50,000 hata kwa kukopa, anajua atairudisha, anakodi kieneo hivi, anafanya party yao kama ni kwao pako safi safi, anatengeneza mazingira, anaanza sasa, jamani hii keki mtu atakula kwa laki.
Na faida.
Kuna watu ambao wanapenda sifa, atatoa 50,000. Watoto wa kike siku hizi ndo zao kupata pesa.
Unaweza ukatoa laki alafu na bado mtoto wa kike usimpate.
Ndio hivyo yani. Au mtu anaamua, kuna watu wasivi kwa sababu ya hali ya maisha anaamua kuzaliwa mara mbili ndani ya mwaka mmoja. Anasema sasa ilikuwa ni mwezi wa
Hata wasanii hizo skendo aga zipo sana. Hivi wasanii wanazaliwa.
kwamba ilikuwa ni mwezi wa kwanza, washasahau. Kaambia ilikuwa mwezi wa 12, nimekosea. Tena ipiga mwezi wa 12 siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa, wakati mwezi wa kwanza alisherehekea ili tu apate chochote. Yaani njaa hizi ndugu yangu, tutafute hela.
Sasa RAYVANNY hapa amekuja na kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Yeah, amekuja na kuandika ujumbe ambapo anasema kwamba ndugu zangu wasanii wenzangu, hela zenu ziko wapi?
Okay. Hela zenu mbona jisifu sisi tuna hela?
Hela zenu ziko wapi? Yaani ambao mliniahidi mtanitumia, mbona hizo hela zenu sizioni?
Sawa.
Anasema najua kila mnapopatikana, najua kila mnapopatikana na wafata huko huko mliko.
Sawa.
Anasema kwamba andaeni hela zangu na kuja. Kwa kule hasa kule kwenye familia kwake Diamond Platnumz kule, kule Wasafi kule.
Wajiandae. Mama Dangote na kumfanya piaga madola mengi sana na RAYVANNY.
Na ampe.
Mwaka jana alitoa mpaka sasa kama hivi hela kweli ni za RAYVANNY, ameamua kumpa mama au Ana hela sana.
RAYVANNY ana hela. RAYVANNY. RAYVANNY yani zile hela alizompa yule mama yani ni affordable kwake.
Okay. Ilikuwa ni dola nyingi sana zile.
Ziko ndani. Ziko ndani ya uwezo. Hasa mashow ya nje haya ndugu yangu anaopiga.
Wanaingiza hela nyingi sana. Kweli wako vizuri. Muziki
Mashow haya ambayo anaingiza unadhania kama kwenye ile show hilo la wapi huko alikoenda.
Kongo, kule Albania.
Achana na Kongo. Ya Albania kule. Unadhania show kama ile unalipo shilingi ngapi?
Walilipwa hela nyingi sana sana.
Unalipo hela nyingi.
Bado unatengeneza jina alafu pia na pesa unakuja nayo, kwa hiyo mwamba kidogo wako vizuri.
Alafu kule walipo kwa T-shilling, kwa dola.
Kwa dola.
Mtu mmoja alikuwa anasema kwamba kwa mfano labda ukiwa unaenda labda Marekani labda unafukuzia visa na nini.
Sawa.
Unapopeleka zile document, unapofanyiwa pale interview, unakuwa unaulizwa swali gumu ni kwamba tueleze, je, tutajihakikishia vipi wewe utarudi nchini kwako?
Okay. Sawa.
Sasa wanasema hilo swali unatakiwa ueleze kwa vitendo.
Sawa. Sawa.
Useme bwana, mimi nina nyumba, mimi sijui nina nini, nina mshahara wangu, nina kazi yangu ambayo nalipa.
Na familia.
Sasa pale kwenye kazi, maana yake labda utasema nina kazi yangu ambayo nalipwa let's say 800,000 kwa mwezi. Wakakataa wakasema bwana, wewe unaweza ukatokomea kwa sababu kule 800,000 kwa mwezi ni sawa na dola 400, au sio?
Sawa.
Au dola 300 kama na 50 hivi.
Ndio.
300 kama na 50. Ambapo hiyo pesa kwa Marekani ni hela ndogo sana ambayo mtu anaingiza kwa siku moja.
Ni hela ndogo. Mtu anaingiza kwa siku moja.
Na alafu ni kazi ya kawaida, kwa sababu unapolipwa labda let's say kazi umepata ya kulipwa dola 30 kwa saa, ambayo ni kazi ndogo sana, ambapo kwa ukifanya masaa 10 una dola 30, una dola 300, ambapo huku ni mshahara wako wa mwezi mzima.
Kawaida, okay. Ndio. Dola 300 mwezi mzima.
Unaona? Sasa wanachukulia kwamba hasa ashumu RAYVANNY anaweza kapanda kwenye jukwaa ukamlipa dola 300, dola 400, lakini akiwa huku Bongo kamwambia 800,000.
Hamna, hapana. Nitakulipa 800,000 kwenye show. Kwa hiyo kuna utofauti wa yani ile kwanza mtu akwambia dola 400 anaona vile ni hela ndogo sana kwa kule, anasema lakini ukisema kwamba wangu utapiga show anakupa 800,000.
Ndogo sana. Kwa kule wanaweza kukataa kwamba oh, unaona umetaja mshahara ni mkubwa, lakini wao wakasema hapana, huyu atatokomea.
Okay.
Kwa sababu dola hiyo 800,000 ni dola 300
Atakimbia. Akienda huku hivi maana yake ni hela siku moja, sasa mwezi mzima.
ya siku moja na ni kazi ya chini.
Sasa utakuwa ambia hata nalipwa milioni 14 kwa mwezi, lazima waseme utarudi.